Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mimi ni Pastor Dickson Kabigumila. Karibu kwenye dakika 10 za hekima. Na leo ninao ujumbe wenye kichwa kinachosema jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Na ujumbe huu unatoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ule mstari wa 12 hadi wa 17. Mwanzo 19 mstari wa 12 hadi wa 17. Hizi ni habari ambazo zinamuhusu mtu mmoja aitwaye Lutu. Lutu alikuwa mpwa wa Ibrahim. Utaona habari zake zinaanzia sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Mtu huyu alipokelewa na Ibrahim akaenda pamoja, alikuwa ni mtu na mjomba wake. Baadaye wakaanza kufanikiwa kwenye sura ya 13 na mji ukawa mdogo, eneo haliwatoshi, watumishi wake, wachungaji wake wakaanza kugombana na wachungaji wa Ibrahim. Mwisho wa siku maamuzi waliofikia ni kutengana. Ule mstari wa 12 wa kitabu cha Mwanzo 13, Mwanzo 13:12, maandiko yanaonyesha kwamba Lutu alichagua sehemu ya Sodoma au miji ya Sodoma na Gomora. Mahali pale palikuwa ni kama bustani ya Mungu, lakini changamoto iliyokuwepo ni kwamba wenyeji wa miji ile walikuwa wakimtenda Mungu dhambi nyingi. Kwa hiyo Lutu akaenda mahali penye ustawi, ila pana mchanganyiko wa uovu wa dhambi. Sasa sura ya 19, sura ya 18 ya kitabu cha Mwanzo, malaika wa Bwana wawili wakiwa na Mungu mwenyewe walikuwa wanashuka kwenda Sodoma na Gomora kuyaangalia wanayoyasikia wakiwa mbinguni ndio yanayoendelea. Walipokuwa akienda, Ibrahim akawakaribisha kwake, wakapita, wakala, wakambariki na wakampa unabii ya kwamba mwaka kesho atapata mtoto, jina ataitwa Isaka. Walipokuwa akitaka kuondoka, Mungu kwa sababu ya ukarimu wa Ibrahim na sadaka aliyoitoa ya kuwakaribisha wale, akasema nitamfichaje Ibrahim jambo hili? Ikabidi amueleze kwenye sura ya 18. Ibrahim akamshauri Mungu, akaongea na Mungu kuomba Mungu apunguze hasira na ghadhabu, asiue mji mzima kwa moto. Katika kuomba kule aliomba hadi kufika watu 10. Bahati mbaya ni kwamba kwenye mji ule hakukuwa na watakatifu 10. Mji mzima ulikuwa umeoza. Haya mambo tunayaona sasa ya ngono ya jinsia moja, ushoga na mengineyo yalikuwepo enzi hizo. Wale ndo watu walioyaasisi na Mungu akawaua kwa moto. Kwa hiyo alipocheki mji mzima hawakuweza kupatikana. Kulikuwa na familia moja tu ya Lutu ndio iliyokuwa na unafuu. Lutu, mkewe na mabinti wawili. Watu wanne, hata 10 hawakufika kama alivyoomba Ibrahim. Sasa malaika walipofika Sodoma na Gomora kwenye sura ya 19, Lutu akawaona kwa sababu alikuwa na ufahamu wa mambo ya rohoni, amelelewa na mtu wa kiroho Ibrahim. Aliweza kuwatambua akawakaribisha kwake. Walipofika pale, maandiko yanasema wenyeji wa mji wakawatamani, wakawa wanawataka kimwili. Wanasema walete hao watu tuwajue, yani walete hao watu tuwaingilie kimwili. Sasa Lutu akakataa, akasema haiwezekani, labda tu kama mnataka hivyo kuliko kuwatendea hivyo wageni wangu, bora niwape mabinti zangu wawili mabikra mwaingilie wao. Malaika walipoona hiyo sadaka ya mtu yuko tayari kuwatetea wao kiasi cha kuhatarisha wanaye, maandiko yanasema wakatoka nje, wakawapiga upofu wenyeji wa mji na wakamwingiza Lutu ndani, wakafunga mlango. Watu wakapapasa papasa kutafuta mlango bila mafanikio, huku wakiwa hawauoni mlango tena, wamepigwa upofu wenyeji wa mji. Akiwa mle ndani, malaika wa Bwana akamwambia Lutu, je, nje ya wewe na mkeo na mabinti zako wawili una watu wengine ambao ungependa waokolewe? Lutu akasema ndio, hawa mabinti wawili wana wachumba zao wawili, kila mmoja ameshaposwa hapa. Ninaomba nikaongee nao ili niwatahadharishe wasije wakafa katika hukumu ya Mungu. Huu moto unaposhuka hapa wasife. Maandiko anasema Lutu akapewa ruhusa, akaambiwa nenda basi kaongee nao. Alipokwenda kuongea nao, kumbe walishanaswa na dhambi za mji ule, walishanaswa na uovu wa mji ule, kama ambavyo huenda na wewe umeshanaswa na uovu wa dunia hii. Umeshanaswa na zinaa, umeshanaswa na uzinzi, umeshanaswa na ulevi, umeshanaswa na kamari, umeshanaswa na kutoka nje ya ndoa, umeshanaswa na uchafu wa namna nyingi ambao huenda hata watu wengine hawajui kuyafanya. Huenda ni mtu mwathirika wa ngono ya jinsia moja, Na huna mahali pa kusema. Unaogopa kusema, watu watakuonaje, jamii itakuonaje? Rafiki, hata hawa ndugu zako, hawa wakwe wa Lutu walikuwa nao wamenaswa na wakupona, waliangamia. Alipokwenda kuongea nao, maandiko yanasema akawa kama anayecheza machoni pao, hawakumuelewa. Alipokuwa akiwaambia Mungu atashusha moto atawaharibu, walisema haijawahi kutokea siku ikanyesha mvua ya moto. Hiyo haipo, mzee unazeeka vibaya. Kama ambavyo mtu akihubiri habari kama hizi, akuhubiri mafanikio, akuhubiri maji, akuhubiri mafuta, akuhubiri vitu viharibikavyo, unaona kama anahubiri ukoroni. Rafiki, nataka ujue hata wenyeji wa Sodoma hawakuwahi kuona moto ukinyesha, ila uliwanyeshea. Sasa baada ya Lutu kurudi akawaambia wameshikataa. Mungu akamwambia beba mkeo na binti zako tu mkajiponye. Mji mzima, miji miwili mizima, Sodoma na mji wa Gomora, miji miwili mikubwa, yote ilikufa, watu wanne tu walipona. Nimekuwa nikisikia watu wanasema Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, hawezi kuangamiza wanadamu wote siku moja. Unajidanganya. Watu wa Sodoma walikufa wote, walipona watu wanne. Unaishi kwenye dunia ambayo iko mwisho, wakati wowote lote itatokea. Ninataka ujue, ukiendelea na maisha ya dhambi, siku ya hukumu utaumia peke yako. Unaweza ukawa na mashikaji, marafiki, watu wa karibu, wanakupa jeuri, wanakuaminisha ya kwamba uko safi, hauko peke yako. Ukilewa mnalewa wote, ukirudi hangover unazo peke yako, ukizini unazini wewe peke yako, na ukirudi unasema ni wengi, sio mimi mzinzi peke yangu, hata wachungaji. Sikiliza, Lutu aliambiwa kwenye ule mstari wa 17, Mwanzo 19:17, jiponye nafsi yako. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia jiponye nafsi yako. Acha kujificha kwenye dini, acha kujificha kwenye dhehebu ulilonalo, jiponye nafsi yako. Hapo ulipo na unasema, mtumishi wa Mungu, maneno hayo uliyosema yamenigusa. Natamani niponywe na hukumu ya Mungu itishayo ambayo i karibu. Sitaki kufa na kwenda motoni. Sitaki kufa na kusimama kwenye hukumu ya Mungu inayotisha. Ninataka kutengeneza njia zangu na Mungu kabla ya hukumu hiyo. Nataka kujiponya nafsi yangu. Hapo ulipo, Yesu yuko tayari kupokea. Ninaomba uombe na mimi sala hii fupi na utaokolewa. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu nikimaanisha kuacha. Ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Kuanzia leo nimeokoka. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ikiwa umeomba sala hii kutoka ndani ya moyo, tayari umeokoka. Umeiponya nafsi yako tayari. Ninaomba nijulishe kuhusu maamuzi hayo ya wokovu kwa kutumia namba zilizoko hapa chini kwenye screen. Mungu akubariki. Asante sana.